Similarly, in the case of Bahaji Holdings Limited.
Huenda uamuzi wa jopo la majaji watatu wa Mahakama Kuu Francis Gikonyo, George Odunga na Weldon Korir kutupilia mbali kandarasi ya kampuni ya mawasiliano ya Olive ya kutoa vipakatalishi milioni 1.2 kwa wanafunzi wa darasa la kwanza katika shule za msingi humu nchini ukawalazimu wanafunzi hao kusubiri kabla ya ndoto hiyo kutimia.
The board's determination was defined by the procuring entity in the tender document.
Majaji hao watatu wamesema kuwa utaratibu haukuzingatiwa, hali ambayo haikuzingatia usawa katika shughuli nzima. Kesi hiyo ilikuwa imewasilishwa na kampuni ya India ya Olive iliyokuwa imekabidhiwa kandarasi hiyo na kamati ya kandarasi katika Wizara ya Elimu. Hata hivyo, kampuni zilizokuwa zimeorodheshwa kama vile HP ya Uholanzi na Haire ya Uchina ilipinga kutozwa kwa kandarasi hiyo na kukata rufaa mbele ya bodi ya zabuni ya umma. Na baada ya kusikizwa kwa kesi hiyo, bodi hiyo ilitupilia mbali kandarasi hiyo ikisema kuwa kampuni hiyo haikuwa na fedha za kuweza kutekeleza mradi huo kwa sababu kati ya mwaka 2010 na 2012 ilitengeneza kati ya shilingi milioni 6 na milioni 768. Uamuzi huo ndio ulifanya kampuni ya Olive kuelekea mahakamani kupinga uamuzi wa bodi hiyo. Mahakama sasa ikitoa uamuzi sawia na bodi hiyo, hali ambayo inaashiria kuwa mpango wa serikali wa Jubilee wa kuwapa wanafunzi vipakatalishi utachukua muda kabla ya kutekelezwa.
Mtapata, it is a question of being patient and understanding. The things that are happening in our courts, some of them are beyond our control.
Wanafunzi wa darasa la kwanza hawana budi ila tu kuwa na uvumilivu ili kuona iwapo mradi huo utafaulu. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.